Hivi Waswahili husema wema ni akiba, eh? Na wengine pia husema tenda wema nenda zako usingoje nini vile. Oh, sawa, kumbe utalipwa na Mungu, eh? Ngoja nikupe stori moja. Hii ni stori moja. Bibi kizee mmoja alikuwa katika supermarket moja akifanya shopping na wajukuu zake wawili. Wakati wakiendelea na shopping, bibi yule alimuuliza mjukuu wake wa kike kama angeweza kuchukua kitu maalum kwa ajili ya babu yake, na mtoto yule aliitikia kwa kutikisa kichwa kuonesha kukubaliana na bibi yake. Kisha mtoto yule alienda kuchagua keki kama zawadi maalum kwa ajili ya babu yake. Ehe, kama kawaida, baada ya kuchagua ni malipo, si ndio? Kwa bahati mbaya, wakati wa mahesabu walionekana kupelea kiasi katika jumla ya fedha waliopaswa kuilipa. Samahani, tunaweza kurudisha keki tafadhali? Bibi alimuuliza mhudumu, na mhudumu aliitikia, bila shaka mnaweza rudisha, ingawa jambo lile halikumfurahisha mtoto yule wa kike. Nataka keki tafadhali, na sitaomba kitu kingine tena. Ikabidi bibi yake ampoze kwa kumwambia, tutanunua siku nyingine tukiwa na pesa ya kutosha. Lakini bado mtoto yule alisisitiza kwa kusema, mara ya mwisho pia ulisema hivyo. Kisha akaondoka kubeba mzigo mwingine. Hawaitaki hii, sio eh? Basi mimi nitaichukua. He, huyu kijana vipi? Mara akawakimbilia na kumwambia, chukua hii ni kwa ajili yako. Bibi akasema, hapana, hatuwezi kuikubali, tafadhali pokeeni. Hakuna sababu ya wewe kufanya hivyo. Ikabidi huyu jamaa naye atupe stori moja, maana akashakuwa PHICESAR99. Anasema, nilipokuwa na miaka 7 mama yangu alitaka kuninunulia keki, lakini hakuweza kwa sababu hakuwa na pesa ya kutosha. Tunaweza nunua kitu kingine? Ni siku yangu ya kuzaliwa leo, naweza chagua keki yangu tafadhali? Samahani. Kuna huyu mwanaume mmoja sikuwahi kukutana naye kabla. Hii hapa keki, happy birthday. Sikuwahi kujua jina lake na sikupata nafasi ya kumshukuru. Sijawahi kabisa kusahau kuhusu yeye, the man in the queue. Sasa hii ni mtu wa foleni, mwanaume kwenye foleni. Anyways, ni foleni foleni hapo. Asante. Hapana, asante. Naweza pata namba yako, labda naweza kukulipa nikipata pesa. Yule mwamba akaandika namba kisha akamkabidhi mtoto yule na akamwambia, niahidi kuwa utaweza kumsaidia yoyote pale ambapo utakuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Utafanya sivyo? Je, naweza kujua jina lako Mr.? Mimi ni mtu kwenye foleni. Du, na hizi foleni sijui ni Mandela Road au Morogoro Road. Natania bwana. Babu, nimechagua hii keki kwa ajili ya siku yako ya kuzaliwa. Wow, hii ni kipenda roho changu, asante. Haya sasa, babu ikabidi alaumu kidogo, si unajua bajeti tena, usingetumia pesa kwa sababu hii. Kiuhalisia mtu mwema ndiye aliyelipia keki hii na akanipa karatasi hii. Kumbe bana, kwenye stori moja ya jamaa yule hakumalizia. Mama yake pia alimpa yule mwanaume karatasi ili aandike mawasiliano yake. Hizi stori zinafanana eh? Aliandika hivi: a simple acting of caring creates an endless ripple, akimaanisha kwamba utendaji rahisi wa kujali unaweza tengeneza mnyororo wa matendo mema usio na mwisho na unaoweza kusambaa sana. He? Kumbe mzee ndiye yule aliyemnunulia keki yule dogo wakati yuko mdogo. Bwana, na ujumbe nao ni ule ule. Na dogo kumbe alimwambia mzee, hii itakurudia, asante. Hivi hii ndio inaitwa karma eh? Umejifunza nini? Tuandikie kwenye comment. Hii ni story moja na mimi ni PHICESAR99. Usisahau kutufuata kupitia Instagram na TikTok @PHICESAR99. YouTube yetu ni Smile Media TZ. Usisahau kusubscribe pale, lakini tufuate pia Facebook Phisesal Das Ezekiel. Chao chao. Hii.